Maisha sasa hivi yamebadilika. Unaweza ukawa una pesa lakini familia yako unaihudumia vipi? Me have friend of mine, Mapua ni mgumu kuhudumia familia. Sasa utanipa package hata tatu, mimi nitazideliver pale. Mtu ana watoto 24, ukiacha na wengine wanakata. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa mimi kuweza kusaidia familia za watu ambao wamekuwa wagumu kuhudumia familia zao. Kwa hiyo utanipa packet 5, ziende kwa familia yao. Nafikiri 5 zitakaa miezi 6. Baada ya kumaliza mtafanya delivery, nitawaelekeza. Kwa sababu uzuri anakaa kwenye godown, wana wanakaa watu wengi bure.
Na tuko hapa kwa ajili ya kuitambulisha bidhaa. Nafikiri ipo muda mrefu masokoni, ila sasa kitu inaweza kuwepo masokoni muda mrefu lakini watu wasikifahamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuitambulisha bidhaa mpya ambayo inaitwa Quality Chai. Ndio lengo la kuwaita hapa. Lakini bidhaa itafikaje mjini? Tumeona ili bidhaa ifike mjini lazima tuwe na watu wenye ushawishi katika jamii. Na ndio maana unaona hapa watu mashuhuri katika mtandao wa kijamii katika nchi hii. Kakaangu hapa, mdogo wangu jamani. Mdogo wangu unajua wewe.
Mdogo wangu wewe.
Wewe mdogo wangu mimi wewe.
Wewe mimi ni mdogo wangu.
Wewe moja kwa mwili ndio mimi mkubwa.
Mtafute Mwambino muulize.
Kwa umri wako unasikia siku ile pale?
Sawa, wewe muulize Mwambino.
Nisikize vizuri, kwa umri wako unasikia pale siku ile. Mimi ni mkubwa kwako.
Sasa muulize Mwambino.
Mdogo wangu Mwijaku nipo naye hapa, nimesema kama kaka yake. Unajua mimi natoka katika ukoo ambao kidogo alhamdulillah riziki zipo. Kuna muona mimi kumpa riziki mdogo wangu hapa Mwijaku. Nikasema mdogo wangu mwingine Dulivani naye tukamweka, lakini sikuitupa riziki kwa sababu ya kazi yao bora wanaoifanya kwa jamii. Ndio maana nimeamua kuwaleta hapa. Na si hawa tu, tunaye Juma Lokole pia atafika muda si mrefu, tunaye Mashalavu. Kwa nini tumechukua hiyo timu? Kila mtu tunataka tuguse kila sehemu. Mfano nikianza na Mwijaku hapa. Mwijaku ana ushawishi katika nyanja zote. Nafikiri mnafahamu vizuri. Mwijaku anaingia mpaka chuoni pia. Ana ushawishi mpaka chuoni. Nafikiri mnaelewa vizuri eh? Ushawishi wake ni mkubwa sana. Mwijaku ana ushawishi mpaka serikalini. Mwijaku kila sehemu anaingia. Mwijaku mpaka kwa Bongo Movie pia ashakuingia Mwijaku. Yaani ana ushawishi kila sehemu. Nikasema huyu nikimtumia na bidhaa yangu lengo lifike mbali, basi nitapata kitu kikubwa. Kadhalika Dulivani mnamfahamu vizuri. Watoto wa 20 wenyewe wasema wa 2000 wale. Watoto wa 2000 wote kuanzia wasichana wadogo wadogo. Wanamfahamu vizuri Dulivani. Wamama, nakumbuka siku moja tulikwendaga kutembea huko kulikuwa Tanga ile. Nimeona wamama jinsi wanavyompenda Dulivani, Allahu Akbar.
Kabisa. Na hiyo tabia uache.
Nikasema mdogo wangu ana ushawishi mkubwa. Alielewi.
Naambiwa amepangiwa.
Yeye huwa anafanya kazi.
Kapangiwa Mburahati.
Amepangiwa wapi?
Mburahati. Kuna mama mmoja mwenye hela zake.
Kwa hiyo kupitia Dulivani tukasema bidhaa yetu inahitaji mtu kama Dulivani kwa sababu ana ushawishi kwa mama pamoja na watoto wadogo wa kike. Kadhalika Juma Lokole mnamfahamu vizuri katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa mpaka na wababa. Unajua sasa hivi umbea sio kina mama. Wababa wanaosikiliza na wanachukua connection nao. Yaani ukiangalia ile app ya dada yetu, ile app yake, ukifanya research ya asilimia 90, basi wanaume wana 60 wanawake 40 tu.
Tuko sawa eh? Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa kila riziki inayokuja. Riziki inapokuja kwenye mfuko wako unatakiwa umshukuru Mungu. Wapo watu wengi lakini ukaonekana wewe. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hicho nakishukuru, lakini mmoja kati ya kitu ambacho nilijiuliza, mimi unaponiletea product wanajiuliza vitu viwili. Cha kwanza, asili na source yake. Napenda kuangalia asili na source yake. Usije ukatangaza bidhaa kumbe una promote nchi nyingine. Bwana Ricardo akaniambia kuna majani ya chai yanaitwa quality chai. Nilikubali kufanya kazi kwanza ni product ya kizalendo ya nyumbani ya Tanzania. Alafu sisi asili yetu ni kunywa chai. Kwa mtu ambaye amezaliwa akalelewa, maisha yetu sisi chai ya asubuhi ndo asili yetu. Kwa hiyo nikasema kwanza niwapongeze kuja na bidhaa ambayo ni ya kizalendo. La pili, misingi iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita, namna gani uwekezaji wa ndani umepewa nafasi. Zamani vijana kujikusanya kuja na product ambayo tayari kuna product zingine kuna kuwaga na bureaucracy nyingi, lakini nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira rafiki kuweza kupatikana kwa bidhaa, wawekezaji wa ndani kuja na bidhaa kadha wa kadha. Sasa huu ni wakati wetu sisi wa Tanzania kuonyesha uzalendo wetu. Unajua uzalendo sio kubwabaja bwabaja mtandaoni. Mtu yuko mtandaoni anabwabaja mimi mzalendo, mimi hapana. Mzalendo ni vitendo. Vitendo vipi? Namna gani unaweza ukatumia bidhaa za nyumbani? Namna gani unaweza ukasupport vitu vya nyumbani? Wakati nazungumza kuhusu quality chai, Niliwauliza test walizokuwa nazo, quality waliokuwa nayo, jani la chai the way unavyotaka wewe ndio lenyewe wenyewe wanakupa product. Kuna jani la chai ukiliweka dakika 2 limekoza kwenye maji, na tunajua hali yetu, kuna muda mwingine unataka jani la chai likolee mbio mbio uamshe, lakini kuna wale ambao lovely soft life anataka jani la chai liweze kumeng'enyeka taratibu, unapata zote hizo, lakini nimeambiwa kuna quality ya tangawizi yote wanayo. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa Tanzania sisi kuanza sasa kuringa na product zetu, kuringa na bidhaa ambazo tunazijua asili yake. Uzuri wa kutumia bidhaa ya nyumbani, hata ukipata changamoto unajua ofisi ya kuja na kuja kuwauliza. Lakini kuliko kutumia product ya mbali unatakiwa imekuwa imported kutoka taifa fulani, likikupata la kupata huna pa kuanzia. Lakini hapa utafika Chang'ombe utaambia nimetumia tangawizi, kama sifa zake unawapa, kama cha kuongeza unawapa. Kwa hiyo ni bora tuanze kutumia bidhaa za ndani. Mimi ni muumini sana wa kutumia bidhaa za ndani, na mimi naishi kimwinyi. Unajua lifestyle yangu mimi napenda hata chai niandaliwe na mke wangu.
Nafahamu.
Yes, kwa hiyo asili ya chai sasa maana yake nakwenda kusoftisha maisha yangu, tayari naingia kwenye maisha ya quality. Na sisi tuliishi kwenye ndoa kidogo, ndugu yangu ulipata changamoto kwenye ndoa yako ya kwanza, lakini asili watu tunaishi kwenye ndoa huwa mke anajua wa kwanza kuamka ndani ya nyumba, na kitu cha kwanza anakuletea kitandani ni kitu cha moto.
Sahihi.
Ukiona upo na mke hakuletei kitu cha moto kitandani, hajafundwa. Lakini kwa sisi ambao wake zetu wamefundwa na wakafundika, kwa hiyo sasa hivi sasa hata uniletea maji ya chai ya kuhangaika, zamani alikuwa anahangaika anakoroga sana muda mwingi. Kwa hiyo sasa hivi anachukua jani la chai ya tangawizi analetea pale Ikolomero, nikienda ofisini likae vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze Quality Chai, wametuletea chai zenye sample mbalimbali. Nimeambiwa kuna sample ya kukoza, kuna sample ya tangawizi, lakini kuna quality. Ukiona package yake kubwa, hata quality yake imeongezeka. Niwafiche ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, maisha sasa hivi yamebadilika. Unaweza ukawa una pesa lakini familia yako unaihudumia vipi? Me have friend of mine, Mapua ni mgumu kuhudumia familia. Sasa utanipa package hata tatu, mimi nitazideliver pale. Mtu ana watoto 24, ukiacha na wengine wanakata. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa mimi kuweza kusaidia familia za watu ambao wamekuwa wagumu kuhudumia familia zao. Kwa hiyo utanipa packet 5 ziende kwa familia yao. Nafikiri 5 zitakaa miezi 6. Baada ya kumaliza mtafanya delivery, nitawaelekeza. Kwa sababu uzuri anakaa kwenye godown, wana wanakaa watu wengi bure. Kwa hiyo utanipelekea, nitakuwa nakuelekeza tu, leo peleka, unapeleka, kesho usipeleke, utanipelekea. Ni upendo, ni upendo. Mimi napenda kitu kizuri ni share na wenzangu. Sio kitu kizuri unakula peke yako. Kitu kizuri share na wenzako. Na nimwambia package mbalimbali, kuna package hii ya 500, lakini kuna hii 600 ya tangawizi, hii 500 ambayo sio ya kukoza, alafu kuna ile ya kukoza zaidi 500, lakini hii 3500.
500.
Umeona choice ilivyo? Na tuna zile package za mkanda sijui 100 100, Dulivani atakuja kuzielezea zaidi. Kwa hiyo tuna option, yes, hii hapo. Mtoto umeona vitu vyake vya kitoto. Sasa unampelekea Nana Dolls. Na huyu mtoto anatuzibia kwa Nana Dolls. Kuna muda unajihisi kajiweka, unashindwa kuandika kwenda hata DM. Tuweke wazi basi. Kwa hiyo umpelekee na Nana Dolls. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo zinapatikana nyumbani. Yaani nyumbani kwako wewe. Sasa na sisi watu wa maofisini, ukiacha nyumbani, hichi unakuwa nacho kwenye gari. Ukifika ofisini, yes, ya tiba hii hapa, unakuwa nacho kwenye gari. Kazi yako unachukua maji ya moto na kwenye kichupa chako unaweka. Kwa mimi ni kifupi niseme tu, hii ni bidhaa ambayo imekuja wakati sahihi, wakati rafiki. Ni wa maamuzi yetu sisi wa Tanzania kuwaunga mkono wa Tanzania wenzetu. Tuonyeshe uzalendo kwa vitendo, tuonyeshe uzalendo kwa malengo, na tutumie tukiwa comfortable kabisa. Na hapa natoa challenge kwa Tanzania. Yeyote atakayejirekodi video kisha akaonyesha anatumia bidhaa yetu ya quality, iwe ya kimkanda, iwe ya hii yoyote ile, akaposti, mimi nitampa shilingi 50,000 kutoka kwangu. Hiyo haihusu nyinyi.
Hatutaji tu hiyo.
Yes, akitagi then mimi nitariposti na nitampa zawadi ya shilingi 50,000 kwa sababu ni mzalendo wa kweli, anatumia bidhaa za ndani, na mimi ni mzalendo ambaye napenda watu watumie bidhaa za ndani. Huu ni wakati wetu sasa sisi kuenjoy maisha na vitu vilivyokuwa nyumbani. Karibu mdogo wangu Dulivani, mtu wa maana kabisa, njoo kae hapa uongee na Watanzania mdogo wangu akusikie, na nimwambie una hela.
Mtu wa maana kabisa.